Kupanda ndege, timu haipandi ndege. Ndio tunataka Simba irudi kule, lakini wana Simba tunashindwa kustuka, tupaze sauti, wananiachia peke yangu. Mimi nitakufa kwa sababu ya Simba. I swear to God. Lakini tungetokea wote tukaongea hivi, unamteka nani kwa mfano? Au utaua watu wangapi? Hao wanaonipigia mimi plan, utaua watu wangapi? Utaniua sawa, utafanikiwa kuua. Ina maana wengine wote watakubali Simba liendelee kubolonga hivi. Hapa dawa ni wewe kujirekebisha tu na kuifanya timu ifanye vizuri basi. Kwani Jibi huyu huyu si ndo alikuwa anamsifia Mangungu? Jibi huyu huyu si ndo alikuwa anamwimba Try Again? Mpaka wakawa wananiita Serena Hoteli kule naenda kunywa juisi za ajabu, si hao? Lakini leo unabolonga. Sasa nitaendelea kukusifia tu. Na hao wananchi huko unaojiwa wananchi ndo kama hivi, umeona wana Simba. Hivi niongea sasa hivi niwatetea kina Mangungu. Sasa hivi wananitia kwenye makaburi huko. Na ndio maana sasa hivi wenyewe hawataki niojiwe pembeni, wanataka niojiwe wananisikia. Wananiambia Jibi sema. Mara kwanza niliwateteeni. Lakini hamjirekebishi. Yaani mnatetewa, mnaenda mnatoa Baleke, mnatoa Moses Phiri, unaleta Paul Malijobe, unaleta Fred.
Namba simu
Umeelewa? Kikubwa jamani, simu yangu wameniibia.
jana,
Jana wameiba simu. Umeelewa bwana? Kwa hiyo mwenye chochote, ndio hiyo ndio mambo nakwambia, huwezi jua. Umeelewa?
mwenye chochote achangie,
Kwamba hii simu huyu ndio inamfanya anapata pata data humu. Wameiba simu sasa hivi na kiswasadu, tumemnyang'anya mke wangu ndio nakitumia. Kwa hiyo namba ya simu 0678 68 29 63.
mwenye chochote,
Umeelewa? Mwenye chochote anitumie humu, jina litatokea Aisha Kivuruge.
hata kama uko Mwanza wewe tuma.
Nipate hata nikachukue simu ya mkopo. Kama upo Mwanza upo wapi? 0678 68 29 63 ndo namba yangu.
Mara nyingine, mara nyingine,
0678 68 29 63. Na kama una maoni yako tia humo, sisi tutayapeleka hewani.
mwenye chochote
Tumechoka. Yaani tunahitaji Simba irudi Simba ile tunayojua sisi. Simba leo tunatolewa mpaka tunatolewa na kitimu kidogodogo. Hii si hatari. Umeelewa? Nimekuwa nini? Mamluki kwa nani sasa? Kwa timu zingine? Timu ipi?
namba simu huyu
Sasa tunaichapa au tunaongea uhalisia? Kwani nilichoongea kipi ambacho sio sahihi? Kwani makombe manne ya ligi yote yamepotea kwenye mikono ya nani? Momba anaachia na makombe manne ya ligi na makombe manne ya FA. Walivyoingia hao tumechukua kombe gani? Kuna kombe tulichukua? Si ndio kwa na kingao chenyewe tumeenda kukizulumu kule.
Sema sema baba.
Oh, vipi? Sisi tunaongea haya tunaumia na Simba. Umeelewa? Yaani tunaumia na Simba. Hivi kwa mfano ningekuwa napewa hela, mimi nikiitaka hela kuila hela. Hela nikiitaka, yaani kuanzia milioni hata kesho. Nikutoa hii kuvaa ile. Unaijua? Umeelewa? Kwani mimi nashindwa kuwa kama mchomi? Mimi naongea uhalisia. Kwa nini Simba ikifanya vizuri naongea? Naitetea Simba. Simba inapotea naona kabisa tunaingia shimoni, alafu bado nataka mimi nitetee Simba. For which purpose? Nikitaka hela hawa wenyewe likitokea jambo tu oya vipi, angalia la kuongea. Si ningechukua hela zao. Mimi ukiniwekea hapa milioni na Simba, mimi nachagua Simba. Hivi nimeibiwa simu, sinaomba wana Simba. Kwani mimi nashindwa kuitafuta hela ya simu kizuruma zuruma? Si ningeenda Dodoma jana nimepigwa simu, oya vipi mwamba? Njoo Dodoma basi kwenye mechi huko. Yaani wanataka niwe kama mchome kama vile. Kwani nashindwa? Umeelewa? Lakini tunachoongea uhalisia. Na nawaambia kabisa tukifungwa kwenye dabi tu labda wasije uwanjani pale. Umeelewa? Yaani tukifungwa kwenye dabi pale labda wasije uwanjani. Na tusisuse timu yetu, twende tukaishabikia timu yetu. Yaani mbivu na mbichi zitajulikana pale tarehe 20. Tumetoa chuma tano zingine pale pale hatoki mtu. Yaani hilo tunawaambia kabisa. Ile mechi iliyotokea Kigoma kule jana, watu hawakwenda. Lakini tarehe 20 wana Simba wote twendeni uwanja wa Taifa.
Tukaujaze uwanja.
Tukaujaze uwanja tuisupport timu yetu. Kimetokea cha kutokea pale hatoki mtu.
Wape salamu.
Silikuwa kwa Mkapa hatoki mtu. Hata tufungwe goli moja pale hatoki kiongozi.
Wape salamu, wape salamu.
Yaani hizo ndo salamu rasmi. Sasa kama ni chawa, kama ni mamluki tutajulikana pale.
Umeelewa?
Hebu rudia hiyo tena. Ni salamu rasmi. Hebu rudia hiyo.
Simba ilikuwa yani Simba ilikuwa haitumii nguvu kubwa kwenye kuizungumzia Simba.
Tarehe tu.
Umeelewa? Simba unataja tarehe. Jamani, mechi tunacheza tarehe fulani. Mechi gani tunacheza na National? Wewe ushawahi kumuona Manara alikuwa anapita pita humu mtaani kuja kupiga kelele huko? Eh? Wewe ukimwona mke wa mtu anapita pita anauzauza vibeseni humu sijui nini, ujue wewe mwanaume kayumba. Umeelewa? Lakini mwanaume ambaye hajayumba anaimudu familia yake, mkewe hawezi kupita humu na vibeseni. Anaanza kuuza ndizi, sijui miogo, sijui nini, atafutie watoto wake kula. Ndio Simba ilivyo. Simba sasa hivi ni sawa sawa, yani sijui ni sawa sawa na nini? Ni sawa sawa na familia iliyoyumba. Yaani mke akatafuta hela, mwanaume akatafuta hela, for which purpose? Wewe Manara ulimuona wewe anazula zula ovyo? Manara alikuwa anatulia ofisini anaongea, AC nampiga, mic zimejaa. Anafanya hamasa, yuko ofisini. Simba alikuwa anajieleza. Wewe AS Vita kashakufa nyumbani kwake goli 1-0. Hivyo mimi unaweza ukaniconvince nende uwanjani nacheza na AS Vita tena? Sasa hivi mtu nakisipiga wewe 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 wewe. Simba imepotea. Na kama wana Simba hamtaki tuongee haya tuirekebishe Simba. Yaani Simba ndio inazidi kuingia shimoni. Umeelewa? Maanake na National. Tulisema National kubwa, si ndio? Tukasema timu, wewe JB unaongea National timu kubwa, tumecheza na timu namba 1. Haya Mashujaa naye yuko kwenye renki ya kafu yuko wapi? Watu wanawapiga mawe wachezaji. Wewe unaongea kitu gani? Yaani wewe Simba inapotea kabisa, tunaiona kabisa Simba inapotea. Alafu tuiache.
Ujumbe wa tarehe 20, ujumbe wa tarehe 20.
Hatuachii. Yaani ujumbe wa tarehe 20 ilikuwa ni kwa Mkapa atoki mtu pale, kiongozi atoki tukifunga.
Watu waje uwanjani.
Wape salamu, wape salamu, wape salamu.
Na watu waje uwanjani, tusisuse timu yetu, tusiwasusia. Yaani hao wanatakiwa tuachie timu. Sisi tunakuja pale pale uwanjani. Umeelewa? Hey, nachoambia ndo hichi. Yaani tuhakikishe tunaanza msimu mpya na utawala mpya. Yaani tukikubali kwenda kwenye msimu mpya na huu utawala huu. Bwana hakuna cha Mayele, Mayele ameletwa pale ni propaganda tu.
Yale yale.
Hakuna cha Mayele wala nini. Tushapigwa hapa, tutawapoza vipi kama alivyofanyika kwa Manzuki?
Kama Manzuki.
Manzuki tuliletewa hapo kwenye uchaguzi, alafu alikuja kucheza Simba. Na Mayele hivyo hivyo, yaani watu wanasema kama wajinga wajinga fulani vile.
Mazuzu.
Yaani kama Zuzu kwa maisha fungwa ukiwaletea Mayele kambini hawa, tukimoji moji wajinga wataama kwenye mechi yao waliofungwa wataenda kudiscuss swala la Mayele.
Hawa wajinga
Sasa tumestuka. Umeelewa? Yaani tunaelewa kinachoendelea.
tarehe 20 watu waje uwanjani.
Tunachoambia tarehe 20 watu wana Simba wote tuje uwanjani.
Tarehe 20.
Yaani siku hiyo pale kama serikali inashindwa kutusaidia basi tutajua sisi tufanye nini.
Ama zetu ama zao.
Ama zetu ama zao.
Kama za
Yaani hicho tunajua timu yetu hatumwachii kitanuka.
kitawaka.
Asante sana.